Naomba niseme kwa sababu ya muda niishie hapo, lakini nataka niwaombe, huu ni mwaka wa uchaguzi. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kubwa mno. Kwa hiyo tutastaajabu tukiona hata kura moja imepinda bila kumpa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia huwezi kumzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan ukamwacha mbunge ambaye ndiye amepeleka kero zenu mbele, haiwezekani. Huwezi kumzungumzia pia mbunge, lakini madiwani pia ambao wamefanya hiyo kazi nao tumeshirikiana, lazima wote tuko kama cheni moja. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kwenye safari ya mamba pia kenge wapo, lakini pia tabia ya fisi, fisi ni miongoni mwa wanyama ambao yani yeye anaweza kula nyama yoyote, hadi anakula hata utumbo wake. Akiona tu utumbo wake hapa anaungofoa, anaula. Atakapokuwa amekufa ndipo atakapojua kwamba sasa kumbe nimekula nyama yangu. Lakini tabia nyingine ya fisi, akiona mtu anatembea hivi anafikiri mkono utaanguka, anafuata mpaka mtu anaingia kwenye mlango, akishafunga akiingia anaona kumbe mkono haudondoki, anarudi, anaondoka, anaenda porini. Kwa hiyo nachotaka kusema hawa fisi wanaonyemelea nyemelea nyemelea, nyie msiwachukie, lakini CCM oye! Hawa fisi hawa wanaonyemelea nyemelea, waambieni bado tuna dhamira, tuna nia, tuna uwezo ya kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tumeyapanga na Daktari Samia Suluhu Hassan tunapompa miaka mingine mitano, tumepanga mikakati mikubwa. Na wale wanaofahamu Makisai, wale waliolima na Makisai, maana wote wenyewe mnajua Makisai. Makisai aliyezoea jembe, utaweza kwenda kumleta ambaye anakuja kujifunza? Utamleta ambaye anaweza kujifunza? Samia hajifunzi, Noah hajifunzi, na madiwani wetu hajifunzi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naombeni radhi kama nimewakwaza, lakini mimi ni mtoto wa binadamu. Nimeyasema hayo, hayo ndio nimejaliwa kuyasema. Asanteni sana.